Karibu sana, leo ni Ijumaa ya Desemba 21. Hii ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Jonas. Karibu sana. Kila siku tunakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vinakuwa vimeandikwa kwenye magazeti yetu. Gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Nitakufahamisha vichwa vya habari pia na leo, lakini kwanza nikufahamishe neno moja la Kiswahili ambalo ni msamiati, na kwenye ukurasa wa 8 kwenye gazeti hili la Habarileo kuna msamiati ambao ni neno mhali. Mhali ni kitu chenye kusababisha tafrani miongoni mwa watu. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, nianze ukurasa wa mbele gazeti hili la Habarileo. Habari kubwa imeandikwa daraja la Selander kuleta neema lukuki. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Sumatra kumwaga magari usafiri Christmas. Katika ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Lakini Kamwelwe afichua ufisadi meli za Tanzania China. Haya, miongoni mwa habari ambazo pia zimeandikwa leo na NEC ya mtangaza Abdalla Mtolea wa CCM, mbunge wa Temeke. Lakini pia Profesa Mubofu kuagwa Dodoma Jumapili. Undani wa vichwa hivi vya habari vyote vinasheheni au vimesheheni kwenye gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele gazeti hili leo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako basi unaweza kusoma undani wa kile ambacho kimeandikwa. Karibu sana. Na kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa michezo kuna habari nyingi, lakini kubwa imeandikwa Yanga haizuiliki. Lakini pia kocha Hull City kutua Serengeti Boys. Haya, undani wake umesheheni humu. Lakini pia Mtanzania apangwa na Uganda Nigeria AFCON. Tanzania yapangwa na Uganda Nigeria AFCON. Katika draw ambayo imechezeshwa jana hiyo. Lakini pia kuna habari nyingine ni beki mpya mkuu na kocha Simba katika ukurasa wa 23. Habari hii inaendelea kwenye gazeti hili la Habarileo. Muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo gazeti hili leo linaonekana hivi. Pata nakala yako basi unaweza kusoma undani wa vile vyote ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia kwenye upande wa gazeti la Dailynews leo habari kubwa imeandikwa ni daa isiyo na foreni yaja. JPM azindua ujenzi wa daraja bora la karne. Haya, undani wake umesheheni kuhusiana na habari hiyo. Lakini pia habari nyingine ni inayohusu abiria mabasi ya mikoani kukata tiketi za kielektronic. Lakini pia mamlaka ya maji Moshi ya ng'ara Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Undani wake umesheheni leo kwenye gazeti hili la Daily News. Muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele gazeti hili leo linaonekana hivi. Pata nakala yako utaweza kusoma undani kwa kina kabisa kile ambacho kimeandikwa na gazeti hili leo la Daily News. Lakini pia kwenye upande wa habari za kimichezo gazeti hili leo habari kubwa imeandikwa ni Yanga yazidi kuchanja mbuga. Haya, katika ukurasa wa michezo imeandikwa taarifa hiyo. Na kocha Aussems ataka mashabiki kujaza uwanja. Haya, undani wake upo leo hii kwenye gazeti hili la Daily News. Na Serengeti Boys yapangwa kundi gumu. Undani wake kundi ambalo limepangwa Serengeti Boys leo upo humu, na timu ambazo au nchi ambazo zitacheza na Serengeti Boys pia utazipata ukipata nakala yako, na muonekano wake ni huu hapa kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Hivyo ni vichwa vya habari kwa ufupi sana nimekufahamisha, lakini pia ili uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi unaweza kutembelea tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habarileo. Huko kote unazipata taarifa hizi kwa kina kabisa, na kwenye mitandao pia, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, unaweza kuzipata taarifa hizi kwa kina na undani kabisa. Mimi naitwa Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Asante kwa kuendelea kuwa karibu nasi katika msimu huu wa sikukuu pia, na kutakia kila jema na maandalizi mema ya kumaliza mwaka vyema. Asante na siku njema.
Jumaa karimu.